Kwa majina naitwa Mzee Machungwa, ama ukipenda unaniita mwana ODM. Siku ya leo nilikuwa nataka kuongea maneno yamesangaza ulimwengu wetu kuhusiana na hii community ya Wakikuyu. Wanasema eti ya kwamba wanajipanga kujiweka pamoja. Na ile swali sisi tunajiuliza kama Wakenya ama kama supporters wa chama cha ODM, hii community kutoka Mlima Kenya imesangaza wa ulimwengu. Mama mmoja anaitwa Mama Martha Karua pamoja na Jeremiah Kioni na viongozi wengine wamesema eti ya kwamba wanaweka Wakikuyu wote pamoja, ati wameona maneno si mbaya. Na tukiangalia serikali zote wamekuwa ndani na wao wameongoza kwa miaka mingi, kabila zingine hazijawahi ongoza. Tukiangalia serikali ya Jomo Kenyatta, tukiangalia serikali ya Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi, na tukiangalia serikali ya Kibaki na serikali ya Uhuru na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, Wakikuyu wako ndani na wako na share. Sasa iti imagine ya kwamba Mama Martha Karua anasema anaweka watu pamoja, anaelezea watu ya kwamba eti Wakikuyu sahi hawako comfortable katika serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na mimi nilikuwa nataka kusema namna hii. Hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, wale watu wanadominate ni Wakikuyu ndio wako aafu. Sasa mimi nashangaa sana ni maneno ingine gani wanataka mpaka wamesangaza ulimwengu. Hiyo maneno ndio Wakenya wanaendelea kuchangia polepole, na mimi nimepiga hesabu nikasema siku ya leo na mimi lazima nichangie. Nauliza Mama Martha Koome, Mama Martha Karua, hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto tukiangalia vizuri parastatal zote za serikali watu wamedominate ni Wakikuyu. Mama Martha Karua, nilikuwa nataka nikuonye, ama Mama Martha Karua, nilikuwa nataka nikuambie ya kwamba mwaka wa 2007 wewe ndio ulichangia pakubwa Papa Raila Amolo Odinga akuchukua kiti hapa nchini Kenya. Mwingine ni Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, na yeye pia ni mmoja wao, alichangia mwaka 2007 Papa Raila Amolo Odinga akuongoza hii nchi. Tulikuwa chama cha ODM bwana na Stephen Kalonzo Musyoka. Wakati aliona Papa hataki kumsupport, Kalonzo Musyoka akajikata akaenda kuingia ODM Kenya. Sisi Papa Raila Amolo Odinga akapaki na chama cha ODM na tukanyamaza. Wakati uchaguzi ilienda, tulipiga kura, Papa Raila Amolo Odinga akachukua kura, lakini Kibaki akakatalia. Stephen Kalonzo Musyoka mimi nakumbuka vizuri sana, akaambiwa, akaadvaisiwa na wananchi, wakamwambia huyu mheshimiwa Kibaki hakuchukua, alikuwa na wabunge 13, akasema wewe ungana na mheshimiwa Raila Amolo Odinga tuchukue hii kiti asubuhi, huyu mzee aende nyumbani. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka akakataa kabisa. Kwa hivyo hata yeye pia ni mmoja wao, tunawahesabu yeye na Martha Karua na Stephen Kalonzo Musyoka. Hawa ndio walikuwa kisingiti kikubwa katika mwaka wa 2007 mpaka papa hakuongoza. Kwa maana wakati Kofi Annan alikuja hapa Kenya, wakati mazungumzo ilikuwa upande mwingine na upande mwingine, Mama Martha Karua ndiye alikuwa anagonga gonga meza anasema Raila Amolo Odinga aende nyumbani, aende Bondo. Na ikaenda namna hiyo. Saa hii mimi nashangaa hata papa yeye mwenyewe alikuchagua hachi ati ukue running mate. Hata batari tungechagua Stephen Kalonzo Musyoka hata kama alitukosea. Kwa maana hata ngome yako Kirinyaga County, wakati hii mambo ya 22, wakati tu election ilifika, wakati tulienda kuvote. Imagine, Njambini Primary School mahali Mama Martha Karua napigia kura, Azimio tulipata kura 7. Azimio, imagine, tulipata kura 7. Wakamba wakasupport Papa kwa vyovyote vile. Kutoka Mwingi kwa Stephen Kalonzo Musyoka wakasupport Papa Raila Amolo Odinga. Hawa ndio watu, hata kama Kalonzo alitukosea 2007, hawa ndio nafaa tuongee nao. Lakini wewe Martha Karua, sisi hatutaki mambo yako kama wana ODM. Mama Martha Karua, nilikuwa nataka nikuambie, sisi hatutaki mambo yako. Wewe vile umejipanga na jamii yako yenu ya Wakikuyu, nyinyi enda mjipange, kwa maana nyinyi, hii community ya Mlima Kenya ndio ilichangia hii shida inakuja hapa Kenya saa hii, tunaanza saa hii. Kwa sababu ndio walikuwa wanaimba kwa barabara wanasema si uchawi ni maombi, si uchawi ni maombi. Sasa maombi yanaendelea kufanya kazi. Sasa mnaanza kulalamika, mnaanza kusema ya kwamba eti serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ati ni mbaya, ati imeanza kuwafinya. Kwani Kenya nyinyi ndio peke yenu mko Kenya? Hii shida yote Wakenya wataenda kupitia ni kwa sababu yenu. Hata mkiungana vile mtaungana, hata mkiwekana pamoja vile mtawekana, hii shida yote Wakenya wataenda kuanza kuumia. Tax itaenda kupanda. Nyinyi ndio mlichangia pakubwa. Nyinyi ndio mlikuwa mnaimbia huyu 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 tu Mheshimiwa William Samoei Ruto. Nyinyi ndio mlikuwa mnamuimbia kwa barabara, mnatoa mpaka manguo, imagine mnakaa uchi. Imagine mpaka wamama wanatoa nguo uchi. Eh? Mpaka watu wa bodaboda kutoka Mlima Kenya walikuwa wanapigisha pikipiki kwa barabara, wameweka bendera ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, imeandikwa "Freedom is coming, freedom is coming." Alafu wanapiga do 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 do, wanaralisha pikipiki namna hii. Sasa ni nini mnatuambia? Ni nini? Nini hiyo mnatuambia? Ati mnawekana pamoja, ati Mlima Kenya na community zingine, Wakamba iko, Wakisii wako, Wajaluo wako na Waluhya iko na Wakalenjin wako. Nyinyi peke yenu ndio mko Kenya hii. Nyinyi peke yenu ndio mko Kenya. Wacha nikuelezee Mama Martha Karua. Wacha nikuelezee Mama Martha Karua. Eh? Nataka nilikuwa nakuambia leo hii, eh? Mambo ya Azimio, mambo ya sisi watu wa Azimio, hakuna support yeyote, hata mkisimama vile mtasimama. Hata Mlima Kenya mkisimama, mjipange mambo yenu kivyenu. Sisi hatuna haja na nyinyi, kwa maana nyinyi ni watu mko na madharau. Na nyinyi ni watu mumeonyesha ukabila wa hali ya juu. Mnajipenda, mko na ile kitu tunaita unafiki. Hiyo ndio mko naye. Kwa hivyo sisi hatuko pamoja na nyinyi. Na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka, nilikuwa nataka nikuelezee na wewe leo hii. Hata ukinyemelea Papa, hata ukinyemelea Papa Raila Amolo Odinga, sisi wana ODM kura hatukupei. Ule mtu tunapea kura, either Oparanya ama Joho kutoka Mombasa. Kwa maana hata wewe ni msaliti, hata wewe pia tunakuhesabu wewe ni mmoja wao. Wewe ni sawa na huyu mama Martha Karua. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakwambia. Wewe ni mmoja wao. Wewe 2007 ndio ulichangia Papa Raila Amolo Odinga hakuchukua kiti. Kwa hivyo nyinyi community yenu jipange. Hata tunaangalia wakati wa maandamano kutoka Ukambani walikuja kuandamana wakati wa mwisho mwisho. Kwa hivyo tunaona nyinyi ni waoga. Kwa hivyo hata kiti ya Embakasi South hapa, wewe ndio umechangia pakubwa, wewe ndio umefanya mpaka watu community nini community hapa Embakasi South zinaendelea kulia juu yako. Mnatuambia ati Wiper, Wiper, Wiper. Stephen Kalonzo Musyoka, Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nilikuwa nataka nikuambie, Mama Martha Karua, nilikuwa nataka niwaambie, nyinyi ndio visingiti vikuu mlichangia Papa Raila Amolo Odinga akuongoza. Mama Martha Karua, nilikuwa nataka nikuambie, Stephen Kalonzo Musyoka, nilikuwa nataka nikuambie, Stephen Kalonzo Musyoka, nilikuwa nataka nikuambie, 2007 mlichangia Papa Raila Amolo Odinga akuongoza.